Wafanyabiashara na wadau wengine wanaoagiza vyakula na vipodozi toka nje ya nchi wametakiwa kuhakiki bidhaa hizo kabla ya kuziagiza ili kubaini kama ni salama kwa matumizi ya binadamu. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa kanda mashariki wa masuala ya atomiki Yesaya Sungita katika mkutano wa wadau mbalimbali wa sekta ya atomiki wenye lengo la kujadili namna ya kuilinda jamii na vyakula vilivyoharibiwa na mionzi ya atomiki.
Ambavyo vinaingizwa nchini ili kuona visije vikawa vimechafuliwa na vyanzo vyovyote vinavyosababisha mionzi. Na kazi yetu tunavyoifanya huwa ni kuangalia mipaka yote. Kwa mfano hapa Dar es Salaam ni bandari ya Dar es Salaam, uwanja wa ndege na bandari zile za Tanga na mpaka Mtwara. Na huko tunaangalia kwamba mtu anayeagiza ni lazima ameleta sampuli ya chakula alichoagiza ili kiweze kupimwa na kuhakikiwa kwamba hakina madhara yanaweza kutokana na vyanzo vyovyote vya mionzi.
Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Atomiki nchini Profesa Idi Mkilaha amesema elimu na uboreshaji unahitajika kuweza kusaidia waagizaji wa bidhaa kutambua umuhimu.
Kukwepa kwepa kufanya hizi analysis na kutukwepa. Kwa njia hiyo tumeona ni bora kufanya mikutano ambayo itasaidia kuwapa elimu, umuhimu na namna ambavyo tunaweza tukatekeleza majukumu yetu. Tunategemea kwamba kwa njia hii wataelewa tunachotakiwa kufanya, lakini pia wataweza kutoa yale ambayo wanafikiri tukiyafanya sisi yatatusaidia kuboresha utendaji wetu na hivyo kufanikiwa kwenye kusimamia usalama wa mionzi na kwa ujumla.